Mkuu wa wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma, Kanali Hosea Ndagala amewataka askari waliohitimu mafunzo ya jeshi la kujenga taifa JKT mujibu wa sheria kambi 824 KJ iliyopo katika wilaya hiyo kuhakikisha wanakiishi kiapo waliochoapa na kukumbuka maslahi ya Tanzania, kutunza afya zao sambamba na kuzingatia utii, uhodari na uvumilivu wakati wote wa utumishi wao jeshini.
Vijana mnaohitimu mafunzo yenu leo, niwakumbushe, muda sio mrefu mmetoka kula kiapo cha kuipenda na kuitumikia Tanzania. Mtafanya yote kwa faida na manufaa ya Tanzania na si kuitumikia nchi nyingine yoyote. Hiki ni kiapo mnachopaswa kukiishi katika maisha yenu yote. Siku zote mkumbuke maslahi ya Tanzania ni makubwa zaidi kuliko maslahi yenu binafsi. Niwasihi na kuwaasa kutunza afya zenu. Umri mlionao ni umri wa mapito na majaribu mengi. Mmefundishwa na kuelekezwa umuhimu wa kuwa na afya njema. Ni wajibu wako binafsi na wa sisi sote kuhakikisha kuwa sote tunakuwa salama. Tunakumbuka jinsi taifa na ulimwengu kwa ujumla tulivyokuwa kwenye taharuki kubwa ya ugonjwa wa homa ya mapafu yanayosababishwa na virusi vya corona COVID-19. Hadi sasa wenzetu au majirani zetu bado mambo yao sio shwari, lakini kwa ushupavu wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa rehema za Mwenyezi Mungu tumeshinda. Ni vyema kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa afya kwa lengo la kutunza afya zetu na hivyo kushiriki kikamilifu kulijenga taifa letu. Sote tukiwa na afya njema, tujikinge na maambukizi ya virusi vya ukimwi na magonjwa mengineyo kama malaria. Kumbukeni, kinga ni bora kuliko tiba. Kwa pamoja tunaweza kujikinga na magonjwa na hivyo kuifanya Tanzania kuwa taifa lenye watu wenye afya na nguvu za kujenga uchumi ili tuweze kusonga mbele kutoka uchumi wa kati kwenda uchumi wa juu zaidi. Mmetamka mambo makuu matatu ambayo kijana wa Jeshi la Kujenga Taifa anapaswa kuyakumbuka katika maisha, ambayo ni utii, uhodari na uvumilivu. Msiishie kuyakumbuka bali kuyaishi katika kipindi chote cha maisha yenu. Taifa litawashangaa kama mtafanya kinyume na hayo.
Kwa upande wake, Kanali George Kazaula amesema changamoto walizokutana nazo ni moja ya njia za kuwahimarisha, hivyo ni vyema kuzitangaza kama faida za kuhudhuria mafunzo hayo.
Mafunzo mliyoyapata yamewajengea uzalendo, ukakamavu, uhodari na kujiamini licha ya changamoto mbalimbali mlizokutana nazo wakati wa mafunzo. Tambueni kuwa zilikuwepo ili kupima kiwango cha uvumilivu. Hivyo bila shaka eneo hilo mmelitendea haki. Ni matumaini yangu huko mwendako mtaenda kuwa mabalozi wazuri wa kuelezea faida na umuhimu wa kuhudhuria mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Lakini je, wahitimu wa mafunzo hayo wao wana lipi la kuzungumza?
Kabla sijiunga mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa ilikuwa tofauti sana, kwani sikuwa na uwezo hata wa kufanya shughuli mbalimbali, kwa mfano shughuli za kujitegemea, uzalishaji. Lakini tangia nimejiunga katika jeshi hili la kujenga taifa, hasa katika kambi ya Kanembwa, nimejifunza masuala mengi, ikiwemo uzalishaji, ikiwemo nidhamu pia na shughuli nyingi, ikiwemo pia kujitegemea. Kwa sasa nina uwezo hata nikifika nyumbani kuweza kuanzisha shughuli zangu binafsi na kuzisimamia vizuri.
Asante. Hii ni Medani TV.